Sawa, anakubaliana na mimi kuwa manake ni mai, manake jinsia ya kike. Sawa? Maana yake tafsiri, maana yake wote watu wa Simba wakubaliane na hilo neno mai. Kisugu ameuliza kwa niaba ya mashabiki wote. Sisi tumempa tafsiri ya mai. Neno mai limetoka katika asili yao wao ambao umetokana na jina Quincy. Quincy maana yake jina malkia, malkia jinsia ya kike. Leo hii mimi nikuita Kosi maana yake mai nakosea? Sio dhambi, nimetolea mfano, sio dhambi. Hakuna dhambi yoyote kutoa tafsiri ya neno mai. Simba waishi nalo neno. Simba walikubali neno kwa wale ni nani? Mai wetu. Nilikupa mfano jana, au ushasahau?
Nakumbuka.
Jana nimekuambia kati ya Adamu na Hawa nani wa kwanza kuumbwa?
Adamu.
Wa pili ni nani?
Hawa.
Kuwa tafsiri yake maana yake kama Adamu jinsia ya kiume, Hawa jinsia gani? Kati ya Simba na Yanga nani wa kwanza kuumbwa?
Yanga.
Wa pili ni nani? Kubali waambie Simba hawa ni Hawa.
Sasa mwalimu, tuzungumze bado. Vipi? Wanasema mechi hii ya leo ni kama imeleta salamu hivi, mlivyohamia na nyinyi katika kiwanja hiki, wanasema ubaya ubwela umeanza.
Sio kweli. Hawa Simba Queens pamoja na Yanga Princess wamekutana mechi mbili. Mechi ya kwanza mechi ya maamuzi. Mechi ya maamuzi kuna ngao jamii nusu finali. Hawa Simba Queens walifungwa na Yanga. Sio kama unakumbuka.
Mikwaju ya penalty.
Wamefungwa yes kama mkwaju wa penalty, lakini walifungwa, waliondolewa kwenye mashindano. Yanga Princess walicheza finali pamoja na JKT Queens. Uongo kweli?
Ni kweli.
Hii leo hii uniambie Cosma, wewe zungumza kwa niaba ya mashabiki wote, goli la Simba amefunga nani? Ukinitajia na kuchukua milioni 1 sasa hivi.
Amefunga Corazon.
Hajafunga kwanza na amejifunga mwenyewe beki.
Touch ya mwisho ilikuwa ya Corazon.
Sikiliza, so touch ya mwisho. Amejifunga mwenyewe beki. Tafsiri yake ni kuwa Simba hana uwezo wa kutufunga sisi mpaka tujifunge. Lakini hii ni mechi ya kwanza katika ligi kuu ya wanawake. Bado mechi ambayo inafuata ya ligi kuu ya wanawake. Mje nyie kuja kutukumu katika mechi tatu kati ya Simba Yanga, Simba Queens pamoja na Yanga Princess, nani atakuwa bingwa? Lakini imejulikana kuwa Yanga Princess ni bora kuliko Simba kwa sababu hao wamefunga katika mechi ya maamuzi. Hiyo sio mechi ya maamuzi. Hii ni ligi. Ligi tafsiri yake unakutana raundi ya kwanza, raundi ya pili unakuja kujiuliza. Ndio tafsiri ya ligi. Ngoja mimi wapigwa knockout wameondoka. Wewe umesema ni mechi ya nne. Si ndio? Ndio maana tukwambia hii ni ligi. Ligi haina mechi nne wala mechi tano.
Lakini mwalimu,
Ligi manake ni mzunguko wa mizunguko yote. Wewe uje kuhukumu Yanga Princess kuwa ni timu mbovu baada ya mechi zote, lakini Yanga Princess manake imeshuhudia kwa manake ni bora kuliko msimu uliopita.
ndio mwalimu, mechi tatu Yanga Princess zote wamedraw. Na ya nne wamefungwa.
Swali lako zuri, nimekwambia. Swali lako ni zuri. Swali lako ndio maana twa ligi ni marathoni. Mdogo wangu, ligi ni marathoni. Yaani katika mechi nne, je, unajuaje kesho yao? Hizo mechi tano zinakuja akifungwa. Akifungwa.
Lakini tunaona mwendelezo wao.
Nauliza hivi, wakifungwa. Tuzungumze mwisho wa msimu. Mimi nakuhakikishia hii.
Wafunga wa maanake wa draw na wenyewe ni mechi tatu wafungwe moja.
So wa draw mechi tatu afungwe moja. Baada ya mwisho wa msimu wewe uje kutuhukumu sisi wanasema Yanga Princess msimu huu hamjasajili. Lakini kwa Yanga hii ambayo imempiga Simba ngao jamii na kujifunga, tunaamini sisi manake ni Yanga bora kuliko ya msimu uliopita.
Okay mwalimu, kila la heri.
Shukrani wewe.